Sasa ukijua mimi ndo mkali wa hizi kazi za ombea hapa mtaani. Na usichokijua najua ni mke wako alipo.
Mdogo wangu, unachosema ni kweli. Kwa hiyo yuko wapi? Maana nishamtafuta sana kiasi kwamba nimekata tamaa.
Eti tamaa. Sio tamaa tu. Utakata hadi shanga mwaka huu. Haya, tuachane na hayo bwana. Una mate hapo?
Sasa wewe, mate ya nini? Kumbe wewe ni chenga eh? Nikajua una akili, kumbe kuku tu yani.
Sawa, kumbe mimi kuku. Naenda zangu. Ila huna shida kujua mke wako alipo.
Wewe mdogo wangu.
Wewe ndio kwa zangu. Wewe si haki.
Ehe, afadhali nimekikuta wewe mwana Isaya. Yaani kama panya leo ukaingia kwenye mtego wake yeye mwenyewe. Sasa nataka unieleze katika huu mtaa unajikuta nani? Bunge la bwana au?
Sasa dadangu, mbona mimi sikuelewi unamaanisha nini hapo?
Utanielewa tu hivi punde. Kwa sababu mimi sikuelewi, yaani unanichanganya wewe na mwenzio mnanichanganya. Kila siku mwenzako halali, hali kutwa na kuwaza wewe tu. Wewe umekuwa nani?
Alafu mimi mdogo wako mbona mimi sijamuumiza? Yeye anashindwa kunielewa. Mimi nishamuelekeza maisha yake nikamwambia kwamba mimi siwezi kuoa kabla dadangu hajaolewa. Alafu sasa yeye anafosi ndoa. Sasa mimi nimuelekeze kitu gani anielewe?
Sasa sikia, nakupa siku hizi. Ngapi hizi kijana? Siku 5. Nataka mdogo wangu ushamuoa. Mimi sijui dada yako kaposwa, dada yako anataka kuolewa, mimi sijui. Nataka siku 5 ikifika uje nyumbani uje muone mdogo wangu. Utajua wewe. Unakuja na Beni Bati, unakuja na Kigoma, mimi sitaki kujua. Ushanielewa hapo?
Sawa basi.
Babe, una siku hizi sikuelewi kabisa. Yaani umekuwa mtu wa kunibania bania, yaani hata sijui kwa nini umekuwa hivyo siku hizi.
Unahisi mimi sijipendi au?
Sasa kujipenda na mapenzi yetu kunaingiliana vipi?
Mimi namuogopa mkeo kipenzi. Na ulisema utamwacha, lakini sioni ukifanya vitendo. Kwa nini?
Kumbe hapo ni swala la kumwacha mke wangu.
Eh.
Hilo swala la kumwacha mke wangu, hilo niachie mimi. Wewe unajua mimi nakupenda.
Mimi namuogopa mkeo kipenzi. Na ulisema utamwacha, lakini sioni ukifanya vitendo. Tutaishi hivi mpaka lini?
Sasa hilo swala la kumwacha mke wangu, hilo niachie mimi. Wewe si unajua mimi nakupenda sana.
Mimi hata siwezi, huyo mkeo mimi namuogopa. Wewe ukitaka mimi niwe huru mpaka umwache mke wako.
Sawa, usijali, nitamwacha.
Sio unanipenda, mimi nimechoka. Nataka nione ukifanya vitendo, sijui unanielewa.
Babe, wewe si unajua mimi nakupenda sana.
Sio unanipenda. Mimi nimechoka, nataka nione ukifanya vitendo.
Sawa, usijali, mimi nitamwacha. Sawa.
Hey.
Kweli kabisa.
Mtoto muone kwanza, sinakuita.
Ongea shida yako na kusikiliza.
Dada yako yupo?
Nachoka mimi baby, nachoka mimi. Kila napoenda dada yako yupo, dada yako yupo, au umekopwa?
Wewe na mimi naweza kumkopa dada yako?
Haya, yupo amesafiri.
Umeniona mimi? Mimi ni mtu mwema, alafu ni bado binti mdogo. Vipi, unaonaje nikaja kukulinda?
Wewe kweli chizi, unavyoona mimi na shida ya kulindwa? Eh? Mwenyewe hapo unavyoniona najilinda mwenyewe.
Ah, mimi sina kulinda. Si unajua mtaa umechafuka kwa sasa. Nitakufanya uwe salama.
Eti unataka unilinde. Hivyo una akili kweli vizuri? Si ukaenda mizimu ya kwenu ama?
Ilikuwa bado kidogo tu mtoto aingie kama TANESCO. TANESCO. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Ah!
Wewe. Haya masuala ya kukutana kichochoroni kama hakuna nyumba za ukanda.
Hivyo unajielewa kweli? Unajua mama anapajua mpaka nyumbani kwako. Wewe unapenda matatizo. Naona hapa ni pazuri kuliko hata kwako.
Unajisahau sana. Kwa hiyo hapa naona sehemu salama mwenyewe. Umesahau kwa hapa nako ni jao. Wewe kakako anazurura kama kuku.
Huyo niachie mimi, mimi namweza. Acha uoga.
Acha uoga. Familia huwa kama jeshi lazima moto. Singua pigo za uso.
Kumbe unaogopa eh? Mama! Nyie huyu kweli choko. Jamani, wewe rudi kaka hayupo. Ah! Mungu wangu.
Ona pambe yangu maana sio pi.
Ukosi jambo, najua tu unaombea hapo ndugu. Haya niambie.
Shoga, na habari za ndugu zako. Nasikia wamegoma na shughuli hakuna huko nyonyi.
Wewe usiniambie. Nilikuwa nimeshajipanga mpaka nimekupa kausha damu. Alafu shule yenyewe hamna.
Udugu, ila kipindi anapenda sana kujiona matawi, kutaka kushindana na wakongwe, lakini hana lolote. Mwisho wa siku udugu kachunda. Sijui unanielewa.
Tatizo nini? Hela au?
Shoga, yote hayo nasikia mume wake hataki kufanya shughuli. Akikutana na mtu yoyote njiani anamchamba. Hey, hatari.
Hajakutana na mimi. Na hivi na hasira zangu za mikopo. Alafu anasema yeye hataki shughuli. Hasira zangu zote namalizia yeye.
Ila ni shangazi yako. Sawa, mimi na mingo zangu, ngoja niondoke.
Dada, nimechoshwa tena nimechoka.
Wewe nawe usinifumbie, usiniambie shida nini?
Sasa hivi dada, naomba uanze kutembea na mabango. Maana yake nishachoka kuulizwa dada yako ipo wapi, dada yako ipo wapi.
Kwanza nani huko mimi hananiuliza? Maana mimi shule lakini natafuta kama pesa usiku na mchana, nani ananiulizia sasa hivi?
Dadangu, una pesa gani hapo ulipo? Wakati hapo ulipo unanuka madeni, unanuka changamoto. Alafu unasemaje eti una nyota ya pesa kweli?
Wewe koma, mimi dada yako napoongea mimi ongea kwa heshima, nitakubaruza wewe.
Kabla hujaanza kunibaruza dadangu, naomba kwanza anze kulipa madeni ya watu. Sijui umenielewa?
Ehe, jirani habari.
Salama kwema.
Wewe maana bora hata nilivyokukuta hapa. Kwanza mwanao yupo?
Mwanangu yupo.
Kwa maana mwanao mjui au?
Hebu ongea kilichokuleta hapa. Unaelewa eh? Sio mara oh mara mwanangu mara mwanangu, kama huna cha kusema sepa. Au umekuja kunitaka? Kama unanitaka hebu sema. Mimi mwenyewe sio mgumu hivyo.
Hii? Yaani kweli wewe mweu. Mimi na utu uzima huo wewe, utu uzima wako wote mimi nakutaka na kupeleka wapi na ujizi ulivyo mtu mzima ovyo kweli. Mimi nimekuja hapa kukwambia kuhusu mwanao. Sasa sikia, mwambie mwanao. Sikanitapeli kajiona mjanja siku ile kule. Nikimshika na mfinya na mkanyaga wewe. Sasa sikiza nikwambie. Mimi mtu huwa akinitapeli kesi yangu hagaishi. Huenda labda awe na hela yangu, hapo tutaelewana. Vinginevyo nitamleta mwanao akiwa hapa maiti.
Wewe huni nini wewe?
Eti maiti. Wewe nakwambiaje? Kama unaujua uchungu wa mtoto utafanya hivyo unavyofanya. Kunguru wa blue wewe, ng'ombe Ulaya. Muone kwanza kunenepeana. Maiti, maiti unaijua wewe? Kwenda mwana kwenda wewe.
Warembo. Watoto wazuri. Mambo.
Poa mzima.
Shwari, unyama ni mwingi.
Mwingi.
Na vitu vyenu hapa bwana, kama kawaida yangu kuna masufuria, kuna vikombe. Bwana, kuona ni bure, kuchagua ni bure. Ukinunua sasa ndio unatoa hela.
Wemua. Hivyo vitu visije vikawa vya pale umetuibia, maana nyie mchelewi.
Tajiri. Bosi, yani nilivyosema nina vitu vyenu, sio kwamba nimemaanisha nimechukua pale. Hapana. Umeona bwana? Mimi ni Mua. Kwa majina naitwa Mua Zuberi. Umeona bwana? Kazi yangu ni kukopesha sufuria, vikombe, nguo, viatu, vyote hivyo mimi nakopesha, lakini pia nauza. Karibuni kutazama.
Hapo kuna masufuria hapo, hata mna mpikaji. Yaani wewe lete viatu, tutachagua mpaka kesho. Lakini kuna masufuria hapa mna mpikaji.
Kwenye viatu nyie kama mnataka kunifunga hela. Sababu viatu vyote nimeacha hapo nyuma. Kuna mama fulani kachukua pisi zote zilizobaki. Yaani pea zote kachukua yeye. Mbona bwana? Sema kama nyinyi ni watu wa hapa. Sio kesi, mimi kesho niwaletee kazi nini mchague. Mnibariki hizo dusko dusko zenu.
Basi utatuletea. Kesho tuko hapa hapa, yani hapa tupanduki. Hapa mimi nimefika.
Wewe unavaa namba ngapi? Sasa nane mpaka kuendelea.
Kuna viatu fulani kama hivi, tunavyoona hivi kama vyeusi.
Sawa, na wewe?
Mimi hapa namba 39. Ila kuna hivyo viatu. Yaani hapa juu sio kukoje kukoje hivi, kuna viurembo urembo hivi yani vimekaa
Ndio kukoje kukoje sasa.
ndio kwa uelewa, unaelewa simua.
Sasa fanya hivi. Andikeni namba yangu hapo. Mimi nikiwa town kesho nawatumia sample WhatsApp, hapo mnachagua nawaletea 0783 10 50 61. Hiyo ndo namba ya WhatsApp. Muda wote ukigusa tu umenipata Mua Zuberi.
Sasa
Si mnyama. Kwa elimu basi. Amina inshallah. Mbaki na Bwana. Amina.
Dada. Dada. Naweza kusaidia labda mzigo wako kama utojali?
Asante mdogo wangu.
Sawa. Yaani kwa hiyo ndo unapita hivi?